Habari za muda huu wapenzi wa lugha za kigeni, na sasa leo tuko pamoja tena katika somo la Kihindi ambapo somo letu la kwanza kabisa tutaangalia kuhusiana na vokali. Hebu tuangalie zinasomwa vipi na zinaandikwa vipi. Herufi A, hii ni A, yani A fupi, sio A, hapana, ni A. Na uandishi wake ni kama ifuatavyo. Hivi tutaanza kama tatu, hatua ya kwanza, hatua ya pili tunaongeza mkia hapo katikati ya tatu na kisha tunamalizia hiyo iliyosimama kama moja, tunapata herufi ya A. Mfano acha, acha, acha. A, a. Hii ndiyo a ndefu na uandishi wake hautofautiani sana na ile a fupi. Kilichozidi tu ni kwamba kuna moja imezidi baada ya, yani ukishaandika a ya kawaida unaongeza moja mbele yake. Mfano am, am, am. I, i, hii ni i fupi na uandishi wake anza hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne. Kwa mfano imarat, imarat, imarat. I, i, hii ndo i ndefu ya kuvuta na uandishi wake tofauti yake na i ambayo haina kuvuta ni kwamba hii kwa juu imeongeza kitu, imekaa kama kindoano hapo juu, hiyo ndo tofauti. Kwa mfano iman, iman, iman. U, u. Uandishi wake ni kama unavyoona, hatua ya kwanza utamalizia na hatua ya pili. Na mfano wa usomaji urna, urna, urna. U, u. Tofauti ya u fupi na u ndefu, kama unaona hapo kwenye tatu kuna kijimkia kimeteremka chini. Na mfano upar, upar, upar. Hapa kwenye e tuna e kama e, hatuna e na e, hapana, tuna e. Hii e inaandikwa kama unavyoona, fata hatua kwa hatua mpaka uweze kuandika e. Kwa mfano ek, ek, ek. I, I, I. Uandishi wake tunaongeza kimkia juu kwenye ile e tuliyoiandika fupi, tukiongeza mkia juu inakuwa ni I. Mfano wa usomaji ainak, ainak, ainak. O, o. Hii ni o fupi, sio o, hapana, ni o fupi. Na fuata hatua kwa hatua ili uweze kuandika neno o kwa ukamilifu. Na mfano wake wa usomaji os, os, os. O, o, o. Hii tofauti yake na o tuliyoiona mwanzo ni kwamba hii ya hapa kwenye uandishi imeongeza kimkia kimoja juu kingine, ila inatamkwa o, sio o, hapana, ni o. Mfano or, or, or. Un, un. Hui utamshi wake ni kama vile kwa neno la Kiswahili. Tuchukulie mfano, unataka kusema ngome, ngo, n, ngome, n, ngome. Kwa hiyo ndio hii hapa n ya hapa. Kwa mfano uandishi wake ndio kama unavyoona, kuna unaandika kama a na juu unaweka kidoti. Kwa mfano anda, anda, anda. Na hapa tuna kitu kingine ah. Hii hapa hatuwezi kuwa na mfano wake kwa sababu ni mara chache sana, yaani tuseme ni kama vile haiwezekani kuikuta mwanzo wa neno, ila mwisho wa neno unaweza ukaipata. Yani inamalizia ile sauti ya h, ah. Na tumalizie na vokali yetu ya mwisho ambayo ni ri. Kiuhakika inashangaza, sivyo? Ri alafu inakuwa ni vokali, lakini kwenye Kihindi hii herufi ni vokali ri, na taratibu za uandishi wake ndo kama tunavyoona hatua kwa hatua mpaka unafikia mwisho. Mfano ritu, ritu, ritu. Tukutane tena wiki ijayo ambapo tutaangazia kuhusiana na konsonanti. Asanteni na kwaherini.